Yes, leo tupo kwa kijana wetu Vevo hapa, tumemtembelea bwana Ese, tumekuja kumuona. Tunasikia tu watu wengi wanakuwa na Vevo, Vevo, Vevo. Nadhani leo tumekuja katika nyumba yake hapa tu tumuhoji maswali mawili matatu tupate kujua yeye mwenyewe yuko vipi. Hebu acha tumgongee kijana wetu Vevo hapa. Vevo. Oya.
Vunja mlango bana.
Kijana ndo huyo anasema tutakuja. Yaani huyu jamaa unapomuona muda wote pale anakuwa anachekesha, tumeona mpaka anacheka.
Bwana vipi?
Safi bwana, niambie.
Fresh.
Habari yako? Hebu funga mlango kwanza.
Nzuri.
Watu kuna vitu vya ndani bwana vitakuonekana muda mwingine. Ah, huyu jamaa achekesha mpaka nyumba yake, nyumba yake pia hata loke.
Ah, mambo kawaida.
Yaani vipi bwana?
Fresh tu.
Habari yako bwana?
Poa tu.
Bwana samahani, leo tumekujia pasipo na taarifa.
Au sio?
Umeona juzi nilikupigia simu afu ikawa upokei, nikasema kijana labda utakuwa na shoot mambo yako.
Ah, nilikuwa na vitu vingine hapo, sio mambo mengine hivi, alafu na nakuaga na edit mara nyingine napoa kazi mbalimbali, alafu na edit sasa muda mwingine nakosa time.
Oh, sasa bwana, hebu watu wanataka kujua kwanza wewe ni nani, maana kuna majina ya Vevo.
Yeah.
Vevo huenda kama ni jina tu la usanii hapa na hapa, lakini watu wanataka kufahamu kwanza wewe ni nani, jina lako nani, kabila gani, vitu kama hivyo ndio.
Ah. Mimi jina langu lenyewe bana naitwa Swalehe. Sema Vevo lile ni jina tu nimejibatikiza mbele, alafu kuna la Padox. Sio Padox sasa ndio jina langu la kiusanii.
Oh.
Yeah.
Na bwana, hebu kwa nini umetrend hivi kwenye TikTok bwana kule?
Ah, kuna mshikaji fulani hivi Mtanzania huyo jamaa alikuja tu hivi miaka miwili yenye imepita. Sema tu alienda nyumbani kidogo. Huyo jamaa ndo alinipatia moyo.
Ndio.
Alikuwa ustadhi tu kwa nini nyingine pale msikiti mwingine, so akaja akani promote promote support support hivyo.
Kwa hiyo Vevo utakuwa niambia ni Muislamu jina la Swale Swale.
Mimi Uislamu jina tu.
Lakini kuswali uswali.
Mimi labda useme wakati wa Ramadhani hapo nitakuwa mmoja wenu.
Sasa hebu tuambie bwana, yani tasnia yako ya uchekeshaji pale bwana inakuwaje kuwaje, kwamba yani umeanza lini, alafu na vitu gani, kwamba yani mwaka gani umeanza na kuna faida gani, labda mwaka gani umeanza bwana kwenye uchekeshaji?
Kuchekesha mimi nimeanza tuseme 2019 hapo, lakini nilikuwa si post.
Ah.
Nilikuwa si post. Tuseme tu nilikuwa najitoa haya, tuseme nilikuwa najitoa haya, maana hata watu wa kuchekesha, watu wa kuongea nini nao nilikuwa sina.
Ndio.
So ndo nilikuwa naanza, ndo nilipomaliza shule hiyo nikiwa na miaka kama 15 hapo ndo nikaanza sasa, ndo nikaanza kupost, lakini sio kwa wingi. Tuseme nilikuwa nageuza geuza account kwa maana nilikuwa nasema chenye nakifanya hakitanipatia nini yoyote. Sasa ndo nikawa hivyo, sijiamini amini hivyo hivyo.
Vevo, ulijuaje kama una kipaji cha kuchekesha? Hebu tuambie, umejuaje? Kwa sababu unajua mtu anaweza kwenda mpaka ukajikuta kwamba hapa kweli bana mimi na kipaji hichi. Hebu niambie wewe ulijuaje kwa hichi kipaji unacho kuchekesha?
Mambo madogo tu mimi nilisema, mbona watu nikiketi hivi nikisimama watu nikifuata mtu nachekwa.
Ajichekesha mwenyewe.
Nachekesha chekesha mwenyewe tu.
Kama mimi nilivyokuona leo nacheka.
Sasa watu vipi hawa? Mara nifuate demu, naweza fuata demu hivi namtokea sema, hivyo jua nichekesha eh. Sasa sijui nachekesha nini.
Sure.
Wanchekesha, wanchekesha. Niuliza mimi naweza fanya kitu kama mimi nachekesha chekesha watu naweza fanya kitu. Na demu moja nikafuata demu nikajifanya kama namtongoza, lakini namtongoza kuchekesha chekesha. Sema alicheka pale mpaka karibu kuvunjika moyo. Sema niumiza, niumiza.
Au sio?
Akasema basi mimi naweza tengeneza kitu. Sasa
Ukajikuta tu na unaanza mambo ya uchekeshaji.
nikaanza uchekeshaji hivyo, nikaja nikasema acha ni active serious, nikasema watu wanasema serious hazikutoi.
Ah. Kweli eh?
Serious hazikutoi, rudi kwa comedy.
Mimi ninachokushauri bwana, kweli hata serious pia ni labda uweke kitu bwana uchekeshaji ile, hata kama itakuwa ni movie yenyewe, lakini ya kuchekesha inakuwa kidogo, sababu mimi kuona tu nikaona kidogo, hata nyumba yako pia nimeiona ikanicheka, unaona nyumba yako. Sasa hebu una management ya wewe mwenyewe tunajisimamia na nani ambaye yuko nyuma yako anakupush, yani vitu vingine?
Kusema kweli management bado sina, bado mimi na pambana. Tuseme hata kujulikana sana sijulikani. Tuseme tunajulikana kwa TikTok, lakini YouTube bado.
Ah. YouTube bado.
Bado. Kwa YouTube hapo hata tuseme hata subscribers hazijafika hata 200. Zinakaribia lakini hazijafika.
Lakini hazijafika, lakini una trend, yani kwamba ile kitambo mimi nitoke ofisini mpaka nje huku, unajua nilikuona TikTok na hata YouTube pia nimekuona, na watu pia naona wanatuma tuma vitu vyao katika ni mitandao yao. Ngoja, huyu jamaa acha ngoja nimtembelee. Lazima ukutembelee hapo.
Wajua mtu waga na trend kwa sababu na kipaji. Sio eti uwe uko na pesa ndo trend. Kipaji chako kwa sababu wewe una pesa kabisa lakini ukose kujulikana. Lakini kipaji chako vile unachekesha watu, huyu mtu wapi, ngoja nimwangalie, ni na subscribe ni ila kitu kingine naona. Sasa ndio hiyo.
Hebu nikuulize swali.
Uliza.
You have a girlfriend?
Ah, girlfriend. I'm searching for it.
Oh. Okay, hebu tuambie bana mavazi yako nini, naona kila kitu kwako, naona vitu vimetulia tulia.
Ah,
Unajua kuna muda mwingine unaweza kuona mtu kavaa bonge la jeje tunasema, lakini bei ghali nini. Hebu tuambie hapo, tuanzie huko juu kwanza, juu imekoje kwaje?
Hizi za mjengo tu hizi za mjengo za kupita pita mtaani tu kutafuta watu wenye nitatoa comedy nao ndio uone hata hivi venye nimenini hapa nimeparara parara. Maisha toka mbali asema kuna vumbi, tawa hivi. Hapo endeki na
Kwa hiyo kofia umechukua shilingi ngapi dukani?
kofia 400 tu ya Kenya.
400 ya Kenya.
400 tu basi.
Na hapo kwenye t-shirt hapo.
T-shirt ikiona hata kimeisha hiki mwenyewe.
Alafu t-shirt inatutisha bwana, ina mtu hapo ambaye
Shaki kinachoka. Sasa hii nimechukua tu 500.
So hapo kwenye jeans hapo.
Jeans 450.
Sure.
450. Sasa mbona kaa sure tena?
Huko Huko chini huko ni viatu.
Oh. Hapa taka kunichawa. Hizi si ebo tu hizi za kawaida.
Za hapa na pale au sio?
Hizi si ebo tu hizi za pala pale zenye wajua tu ebo tu hizi za mtumba tu ebo.
Ah, sawa bwana, leo tumemtembelea bwana kijana wetu Vevo hapa.
Mbona hujaniuliza nimekula nini ndani?
Ndani umevaa bukta gani?
Ah.
Hebu niambie vyakula vyako wewe, vyakula vyako yani what your favorite of food?
Vyakula vyangu wajua kijijini kwetu hapa sio rahisi kujenga kama wajulikana sana. Ukijiona wajulikana sana, watu wanakurudisha chini. Sasa ndio maana mimi kiuchawi ndio maana nimeona hata hapa nimekodisha hii nyumba 500,000.
Au si kiuchawi au nyumba nzima hii? Ukitupa toka hapa sisi maskini tunafurahi sana, wewe unakodisha.
Au sio? Nimekodisha tu hapa tuseme tunakaa, lakini niko na mpango fulani hivi, lakini mambo ya kutoka kama hivi mfano sapa waga sile hapa. Naenda zangu hivyo stage huko ta. Vyakula vyangu mimi ni kama chips hivyo, wali, mchele.
Ushakula mpaka sasa hivi. Sasa hii lunch ushakula?
Sasa lunch hata alikuwa sawa mbao. Sasa hata alikuwa niko kwa TikTok tuna naangalia vitu tu, comment watu vile wana comment.
Lunch, breakfast unakula kitu gani? Unapendelea nini sana kula breakfast?
Breakfast hapo mayai mawili, pizza moja hapo, chapati kama mbili, chai ya maziwa basi.
Na ukila kama hivyo watu wachekeshi kweli?
Kwa nini? Kwa nitajirekodi kama na
Kwa hiyo vipi kuhusiana na wazazi? Wazazi wako wote wapo duniani na wanapendelea kipaji chako au hivi na hivyo, mkishaurije kuhusiana na kipaji chako wazazi?
wanapendelea na nikitoa hivyo wanasema basi usifanye hivi ukawa hujulikani. Wewe fanya hivi wajua kuna nini maana mbeleni utafanikiwa kivipi. Usije ukafanya hivi alafu wewe wajifanye fanyie eti ukawa ujinga ujinga na uposti kitu. Posti tuone. Tuangalie mwanetu anafanya jambo la muhimu.
Na huo ndio ushauri mzuri wa wazazi. Unajua siku zote bwana, mzazi akimwona mtoto wake anaendelea na kitu fulani na kipaji fulani, itakuwa mzazi bwana umshauri vizuri yule mtoto wako kidogo. Yaani huu ni ushauri tunapa kwa wazazi. Natakiwa mzazi umshauri mtoto wako, umpe moyo mtoto anapata, anaendelea na kile kipaji. Mwisho wa siku utakuja kuona matunda mafanikio kupitia yule mtoto. Kwa hiyo wazazi wako walikubali hicho kitu.
Walikubali kila kitu wazazi wangu, nikamwambia hata kuna muda mwingine kama niko na kazi fulani hivi napigia simu naambia mimi sitowezekana kuja huko maana kuna kitu nataka kutoa. Wanasema basi hakuna shida, siku ukipata nafasi unaweza tu kuja.
Na vipi mfano ukiwa karibu nao ile apart from una shoot pale, yani kwamba uko umetulia tu na mzazi kwamba una relax. Vipi hawacheki au vipi kuangalia nini?
Watacheka.
Kwa hiyo wanafurahi wanachekaga sana.
Wanasema sasa hivi vitu hivi unawezaje kufanya hivi? Mbona kuchekesha chekesha watu wakiangalia hivi. Nasema ndio hivyo tena.
Asante, shukrani Sheikh Vevo, Sheikh Suleiman, Sheikh Suleiman.
Sema gani bwana?
Sheikh Swale.
Lakini msikitini bado.